Hapa wanaweza wakaanza kupita pita watu kwa wajumbe, kwa mwenyekiti, kwa nani, wakitaka oh, Mheshimiwa Sanga sasa apumzike, mtu mzima amefanyaje? Kazi ya ubunge si kukoroga zege, kazi ya ubunge si kuchimba mitaro, kazi ya ubunge si kubeba matofali mgongoni kupeleka gorofani. Kazi ya ubunge ni ushawishi, ambao ushawishi mnaona kwenye miradi hii hapa ambayo tupo leo hapa, ambayo Mheshimiwa Sanga anafanya vizuri sana. Mkimshika huyu mheshimiwa, naamini Makambako itazidi kubadilika siku hadi siku, kwa sababu yeye huku anacheza nafasi mbili. Yuko karibu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa, anaingia kwenye neki ambayo kwenye neki mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anaweza wa kuyafikisha ya kwenu moja kwa moja kupitia neki, lakini vile vile ni mbunge ambayo yeye anatukamata sisi popote pale kutueleza ya wana Makambako, na ndiyo maana mnaona tunamheshimu na tunakuja hapa kwa heshima yake na huwa tunamsikiliza. Mshikeni sana, mshikeni sana Mheshimiwa Sanga. Mwisho kabisa, wana sisi kwanza, wana CCM niwaambie hapa wazi, na mwenyekiti yupo, mwenyekiti yupo, hatuna mgombea mwingine 25 zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu.
Haipingwi hiyo, haipingwi hiyo.
Jamaa, tumesikia sisi ndani ya chama chetu tuna utaratibu. Utaratibu ni huu kwamba 25 hatuna mgombea mwingine zaidi Dr.
ya mama
Samia Suluhu Hassan. Mimi nimekuwa ndani ya serikali, mnajua nimekuwa ndani ya serikali, hakuna.
Kwa jina naitwa Frank Kiluiwa, ni mkurugenzi wa kampuni ya Quality Works Group. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa furniture mbalimbali za maofisini, za majumbani, furniture za namna yote tunafanya, na pia tuna design, tunatoa ushauri pia kwa wateja wetu ambao wanakuja na idea tofauti ambayo tunaweza tukampa ushauri kwamba anaweza kubadilisha bidhaa yoyote akachukua bidhaa tofauti na ile alikuwa anajua kuichukua yeye, tukampa bidhaa bora zaidi tofauti na design aliyokuja nayo yeye. Kwa hiyo sisi tunaweza kumpa kitu ambacho kicho bora zaidi. Of course tunaweza kubadilisha furniture ambazo kwa mfano kuna zishatengenezwa kipindi cha nyuma ambazo utakuta sasa hivi utakuta kuna design tofauti tofauti zinabadilika badilika. Kwa hiyo sisi tukishaletewa zile sofas tunazimodify, zinakuwa mpya, zinakuwa vile ziko smart, yani zinakuwa za kisasa. Anataka kutupata sisi, anaweza kutupigia kwa 0769 18 59 98.
Wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, katibu tawala wetu wa mkoa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, katibu tawala wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, na mkurugenzi wa halmashauri ya Makambako mji. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sauti hizi na fedha nyingi ambayo serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan imewaletea wana Makambako, bado hatumtendei haki rais wetu na mbunge wetu aliyezivutia fedha hizi kuja. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumbe hapa na mama na vigelegele kabisa wamepiga hapo, mmemtendea haki rais wetu. Kama ambavyo wamesema mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mbunge na naibu katibu mkuu pia hapa leo tumekuja kujionea miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika sekta ya elimu katika mkoa huu wa Njombe, hususan hapa katika halmashauri ya Makambako mji. Ni fedha nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan alizitafuta kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika elimu msingi na elimu sekondari. Katika elimu msingi peke yake kuna zaidi ya bilioni 230 ambayo Mheshimiwa Rais aliitafuta, lakini nyinyi wana Njombe Na mwakilishi mzuri au wawakilishi wazuri kwa hapa Makambako katika fedha zile za Mheshimiwa Rais, mbunge wenu Mheshimiwa Sanga alishawishi milioni 370 zikaja hapa kwa ajili ya ujenzi wa shule. Asipite mwingine kuwaambia lingine, ni kazi ya mbunge aliyoifanya kumuomba Mama Samia ili aweze kupata fedha hizi, na fedha hizi zimekuja hapa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu ambao leo tunajionea umekamilika na watoto wetu wanasoma. Ndugu zangu, Waswahili wanasema usione vinaelea vimeundwa. Hapa nikiwauliza wana Makambako ambao mmezaliwa hapa na kukulia hapa hapa, kiacha wataalamu wetu wa serikali, ni kipindi gani mmeshawahi kuona miradi inamwagika katika eneo lenu kama kipindi cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna, haijawahi kutokea kabisa.
Haijawahi kutokea. Leo lami za mjini hapo zinatengenezwa kwa wingi. Kuna nyingine niliposimama hapa, tulikuwa kwenye ziara ya makamu wa rais, Mheshimiwa mbunge alizungumza, tukamwahidi, na leo mkandarasi yuko site, barabara ile inaanza kutekelezwa. Leo hii katika halmashauri hii, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, kulikuwa kuna kata kama tatu hivi ambazo hazina sekondari. Leo hii mmebakiza kata moja. Ni kwa sababu ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tuliposimama hatuna haja ya kwenda mbali. Ukiangalia majengo yale ya shule ile pale, majengo yalikuwa chakavu. Hapa ni mjini, kioo cha halmashauri hii. Dr. Samia Suluhu Hassan alisikia kilio chenu kutoka kwa mheshimiwa mbunge, leo hii kajenga majengo haya. Sisi wajibu wetu mkubwa tulionao wana Makambako ni kutunza mazingira haya, kutunza miundombinu hii, ili watoto wetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu viweze kukuta majengo haya bado yamesimama. Leo kama nilivyosema, kazi kubwa ilikuja kuona, si kusema sana, lakini niseme jingine dogo. Hapa wanaweza wakaanza kupita pita watu kwa wajumbe, kwa mwenyekiti, kwa nani, wakitaka oh, Mheshimiwa Sanga sasa apumzike, mtu mzima amefanyaje? Kazi ya ubunge si kukoroga zege, kazi ya ubunge si kuchimba mitaro, kazi ya ubunge si kubeba matofali mgongoni kupeleka gorofani. Kazi ya ubunge ni ushawishi, ambao ushawishi mnaona kwenye miradi hii hapa ambayo tupo leo hapa, ambayo Mheshimiwa Sanga anafanya vizuri sana. Mkimshika huyu mheshimiwa, naamini Makambako itazidi kubadilika siku hadi siku, kwa sababu yeye huku anacheza nafasi mbili. Yuko karibu na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa, anaingia kwenye neki ambayo kwenye neki mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye anaweza wa kuyafikisha ya kwenu moja kwa moja kupitia neki, lakini vile vile ni mbunge ambayo yeye anatukamata sisi popote pale kutueleza ya wana Makambako, na ndiyo maana mnaona tunamheshimu na tunakuja hapa kwa heshima yake na huwa tunamsikiliza. Mshikeni sana, mshikeni sana Mheshimiwa Sanga. Mwisho kabisa, wanasiasa huwa tuna mwisho alafu tuna mwisho kabisa. Mwisho kabisa, Samia bado yuko kazini, bado kuna miradi mingi mtaendelea kuipokea katika halmashauri yenu, kwa sababu bado anatafuta fedha nyingi kwa ajili ya kuja kuwatatulia changamoto zenu mbalimbali. Mkoa wenu peke yake katika mwaka huu kutoka Januari mpaka sasa, mkoa wa Njombe kwenye elimu peke yake umepokea zaidi ya bilioni 23, hiyo ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye miundombinu ya barabara wamepokea zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya barabara. Hiyo ndiyo serikali ya wananchi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo ipo katika kutatua changamoto. Mwisho kabisa, niwaambie wanasiasa tuna mwisho, mwisho kabisa, alafu mwisho tena. Leteni watoto waje kusoma, leteni watoto waje kuongeza ujuzi katika shule hizi zinazojengwa. Makambako miaka ya zamani Ilikuwa inaongoza kwa kuexport mahouse girl. Ukitaka house girl mzuri unaambiwa nenda katafute Mbena, watu wanakuja Makambako. Leo hii acheni hilo, kwa sababu kuna miundombinu ya kusomesha watoto wenu hapa hapa katika mkoa wenu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameshusha bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya wasichana ya mkoa, ambao hao watoto wakimaliza msingi wakienda sekondari wanakwenda A level kule kwenye shule ya wasichana. Lakini dokta huyu huyu Samia Suluhu Hassan sasa hivi anatoa mikopo kwa kupitia bodi ya mikopo, kuanzia wanaofanya diploma, wanaoenda kwenye degree, mikopo imeongezwa wigo wake. Lakini vile vile bado wanaoenda A level ameondoa ada. Kwa hiyo nyinyi wana Makambako, kazi kubwa mlionayo ni kuhakikisha watoto wanakwenda shule. Tunaelewana jamani? Tunaelewana wana Makambako? Samia oye!
Oye!
Sanga oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Jamani, mimi